Ndio nikamwita huyo binti, nimemwita tu akaitikia chumbani. Alivyosikia tu hivyo akatoka sasa, amekimbia, amekuwa amevaa suti nyeusi na hiyo panga, akaanza kunishambulia, yani sikuweza hata kupiga hatua ya kurudi nyuma. Ndio hapo kupiga kelele kakake ambaye alikuwa na yeye anaenda shift yake mchana, ndo akakimbia, walikuwa wawili, wakakimbia, ndo akaja akamkamata. Mimi alinikata mkono, amenikata ni mara moja, hajarudia, yani ni mara moja tena kwa kuweka hivi juu.
Kwa hiyo hii ni mkono ni
Kweli, yani ni mara moja amekata tena kwa kupunch hivi panga hivi juu. Imagine, yani ni mara moja, hajarudia mara mbili.
Mara moja tu hivi kama anakata.
He? Ni mara moja.
Kama mtu anakata mgomba.
Na ikadondoka pale na damu zikamrukia uso. Na ndo kwanza alikuwa anaendelea tena. Yaani ingekuwa sio huyo shemeji yangu amekimbia. Ai.
Ni mwalimu ambaye pia ni mwanga wa ukatili. Mwaka 2020 mnakumbuka mwalimu aliyekatwa mkono Arusha? Mnakumbuka, si ndio? Huyu ni mimi, lakini kukatwa kwangu mkono kipindi hicho mwaka 2020 haikuwa ni kitu ambacho kimetokea from nowhere. Hapana. Si kitu ambacho kimetokea tu siku hiyo. Ni kitu ambacho naona kama nilikilea mwenyewe. Kwa sababu nilikuwa nimeanza kufanyiwa ukatili mdogo mdogo na nilivumilia na nilikuwa sitaki watu wajue kwamba mimi nateseka. Nikawa tu nasema sitaki kusema kwa sababu kwanza mimi ni msomi na mume wangu ni msomi. Hivi watu wakijua kwamba mimi nateseka kwenye ndoa itakuwaje? Kazini sisemi. Nikisikia mtu amesema amepigwa nasema hey, kuna wanawake wanapigwa hadi leo na bado wanavumilia, huku nimepigwa jana. So unakuja kugundua kwamba watu wengi wako kwenye ndoa lakini wana pretend kwamba wana amani kwenye ndoa na hawana amani. Lakini pia tupaze sauti, kwa sababu usipopaza sauti basi wewe ndio unapalilia huo ukatili na ukatili utakuwa mkubwa sana. Juzi kuna tukio nilisikia baba amebaka mtoto wake wa miaka 7, miaka 6 na mtoto wa miezi 7. Watoto wake wote wawili wa damu wa kuwazaa. Hapa tu currently silikuwa hapa Oloiren juzi. Mimi ndo nimerudi, nilikuwa Marekani, lakini nimekuja nikasikia hiyo taarifa, nilikuwa niko shocked. Lakini mke wake na mwenyewe anasema na yeye mume wake alikuwa anamfanyia kinyume na maumbile. You can understand kwamba alilea hicho kitu akifikiri ni ya kwake mwenyewe, kumbe inakuja kuathiri na kizazi. So hivi vitu sio vya kuchukulia poa na uvunje ukimya. Wewe leo umefanyiwa ukatili, mwambie kila mtu, ikiwezekana mpige mume wako picha, posti kila mahali, yani wewe umenifanyia hivi 1 2 3. Kwa sababu hata na yeye akiona kila mtu atamwambia, "Hey, tumekuona umepostiwa. Kumbe umefanya ukatili kama huu mkubwa." Kwa hiyo tuache kunyamaza, tuvunje ukimya. Inawezekana jamii bila ukatili. Kwa hiyo tusiendelee kuwapalilia hao watu ambao wanafanya ukatili. Na pia ukiona ukatili unafanyika na ukanyamaza kimya, wewe ni mkatili zaidi ya mkatili mwenyewe. Yaani ukishamuona mtu anafanya ukatili na ukanyamaza. Juzi nimemwona Mama Gwajima amepongeza wanawake walivyompiga yule baba aliyekuwa amewabaka watoto wake. Nimeona anasema safi sana, sasa hivi jamii hawataki ujinga, kwa sababu kweli nimekuwa ni ujinga. Huwezi kufanya kitu kama hicho alafu ni baba mzazi. What if sasa sisi ambao tunaachana na waume zetu tunaitwa single mothers, unawaacha basi watoto wako na huyo baba ambaye ni baba yao, na still yeye ndo anakuja kuwafanyia ukatili kama huo. Hebu niambie. So jamani, sisi katika ndoa, mimi siamini kama kwenye ndoa kuna kuvumilia mateso. Usivumilie kupigwa hata siku moja. The more mtu anapokupiga unaendelea kuvumilia, unamfundisha namna nzuri ya kukupiga zaidi.
Mimi nahisi ningekuwaga ninatangaza mambo yangu kipindi kile napigwa makofi na nyamaza. Makofi tu sio shida. Mkanda tu sio shida. Unapigwa tu mikanda unaona poa, alafu wewe si mwalimu, mwalimu mkubwa unapigwa, uogopi, huna aibu. Sasa kwa hiyo unajua yaani ni changamoto kidogo kweli, kujifanya sana una amani kwenye ndoa na huku unakufa ni hatari sana. Utakuja kukutana na jambo zito sana. Mimi mwenyewe nikikaga nasemaga ningekuwa nimepaza sauti kipindi kile. Kanisa walikuja kunichukua mimi, nikataka kurudi kwenye ile ndoa. Nilikaa nyumbani miezi 5 almost. Akaja kumchukua watoto. Mtoto wangu wa kwanza akaenda akaungua na uji. Akaungua akajimiminia uji. Amepika uji hajawapa watoto. Mtoto akajimiminia uji akaoza, nikaja kuchukuliwa na kanisa. Mimi nilipopata hiyo changamoto, kanisa waliniambia kadai talaka. You can understand, kanisa sasa wanakuambia kadai talaka baada ya changamoto. Kwa sababu wameona wenyewe wanaogopa hata kuja kuniona hospitali. Wanasema ingekuwa sio sisi, maana ulishakataa kurudi. Sasa hivi ungekuwa uko mzima. Kwa hiyo jamani, pia na wa encourage, hata kama umeachana na huyo baba, pambana, tafuta maisha yako. Mimi nilivyotoka kwenye hiyo ndoa, nimesema sitaki hata kijiko. Mimi nimeolewa na harusi ya kibabe sana. Unajua harusi za Wamasai. Mimi sina wazazi, wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo.
Kwa hiyo jamii ndo walikuwa, nikimaliza shule naenda kushukuru Mungu, wanakuja wananichangia hela, wananipeleka shule, wanakuja wanachanga kwenye hiyo, yaani naenda kushukuru Mungu, alafu wanafanya fundraising, wananisaidia hivyo hivyo, wananisaidia hivyo, na serikali wakanisomesha mpaka nikamaliza chuo kikuu. Lakini mtu tu from nowhere anakuja anakufanyia kitu kama ukatili, wakati wewe wazazi wako walikusaidia mpaka umekuja kuwa mkubwa, hujawahi kuumia popote. This is not acceptable. Tusikubali hichi kitu, na tuwalinde sana watoto wetu kwa wivu mkubwa sana, na sisi wenyewe hakikisha usiruhusu mtu akupige, maana ndoa jamani ni paradiso. Kwani ndoa ni sehemu ya kupigana? Alafu mimi nilivyotoka kwenye ndoa ndo nilikuja kugundua mbona mimi nilikuwa navumilia vitu vya ajabu hivyo na mshahara. Kwa nini nilikuwa nakaaga kwenye ile ndoa nateseka? Mimi nilikuwa na mshahara tu. Lakini unaogopa tu kuitwa single mother na ameacha ndoa. Unaogopa kuwa labeled kwamba ataonekana labda anataka kwenda kuwa huru, labda awe na mwanaume mwingine. You understand eh? Watu wanakuandikia majina mabaya au waraka wa Hamani ili uogope kutoka kwenye hiyo ndoa inayokutesa. Toka kwenye hiyo ndoa, mtu wote. Mimi nilivyokaa kwenye hiyo ndoa, nilivyotoka kwenye mitandao ya kijamii baada ya ukatili, wanasema kwani ulikuwa una kwenu? Kwa nini ulikuwa unang'ang'ania? Na uking'ang'ania tena ndio hivyo unaambiwa kwa nini ulikuwa unang'ang'ania. Haya, ukitoka unaambiwa umeacha ndoa kwa sababu huwezi kulea ndoa. So utachagua mwenyewe, unazika au unasafirisha. Yeah. Hivyo tu. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi ni mkurugenzi wa Voice of Women Africa. Nimesema sitakubali kulia jamani, nimeamka zangu. Mimi nina taasisi yangu inaitwa Voice of Women Africa. Tuna amplify voice. Thank you, thank you so much. Asante sana, asante. Mimi makofi yananipaga nguvu sana. Sana sana sana. Nashukuru jamani, nashukuru. Juzi nimetoka tena, nimetoka Marekani. Kwanza nitoke kwenye ile ndoa ndo nimeenda nchi